Hondwa ambaye ni mjomba Tabitha, namtoa Tabitha kwa hatua ya ndoa kwa niaba ya familia.
Na matroni unakuwa karibu kusaidia huko ili mambo yaende vizuri. Wow. Vigeregere sana tafadhali. Aha. Amesema ndio mwenyewe. Makofi na vigeregere wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ni hivyo, jibu nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Amen.
Pokea pete hii iwe alama ya ukumbusho
Iwe alama ya ukumbusho ya upendo wetu katika maisha yetu tutakayoishi sote wawili.
ya upendo wetu katika maisha yetu tutakayoishi sote wawili.
Amen.
Amen.
Amen. Basi mhagi na wewe umpe hongera. Amen.
Tabitha, just one word. Never undermine the man's ego. Usije ukatokea ukamzungumzia mumeo mbele ya marafiki zake mambo ambayo hayapendi. Hakuna kitu ambacho kinamuudhi mwanamume ambaye umekabidhiwa siku ya leo na mchungaji amekwambia ndo kichwa cha nyumba, wewe ukaandamine his ego. Basi sina maneno mengine. Niwape rules, two rules that you should observe in your marriage. The first rule, the wife is always right. Kwa hiyo ukishaamini hiyo kwamba the wife is always right, you will never fight. And maybe the emphasis on that is rule number 2. If you ever think that the wife is wrong, give yourself a sharp slap on your right cheek and read again rule number 1.